Niaje niaje manze wadau, karibuni sana kwa RawRoa Podcast manze. Niko na co-host wangu hapa hivi wa power manze, na ni mimi hapa hivi JohBarg manze.
Go mwenyewe. Eh.
Go, kuna kabla tuendelee manze, ulikuwa unanieleza venye wiki yako imekuwa.
Eh.
Wiki yako imekuwaje manze?
Yaani ukiona na smile tu na chapa. Niko na furaha kitu iko. Nimekuwa na
Maloketo loketo unaona ni mpya hapa malocation kama
kwanza mnafaa mnajua tumechange mandhari. Mandhari imebadilika.
manze.
Sasa tunataka kuwapatia vitu new, vitu new, vitu new. Tena next tutabadilika.
Kweli.
Mambo iendelee endelee hivyo mazee.
Ulikuwa unanipea riba fulani hapo hivyo. Ndo nilikuwa nataka mafans wasikize.
Eh,
Ulikuwa unaniambia job yako ya kwanza, first job yako.
eh. Job yangu ya kwanza nilifanya nikiwa, okay, tuseme casual job ama job.
Job tu wewe yenye unakumbuka tu ilikuwa ya kwanza.
Eh, nikikumbuka nilikuwa nafanya nikiwa primary kuna shughuli nilishaichapa. Tulikuwa tumetoka shule 310 hapo. Juu unajua si ni wale watu wenye hatulipagi nini?
Pale after games.
Hatulipagi tuition.
Tuition. Kila siku bag iko kwa ofisi.
Yaani wewe 310 unatoka unazidi.
Umechukua bag yako eh.
Sasa hiyo siku tumetoka 310, nikasema leo sitangoja watu.
Eh.
Acha niende nichape chape tu ndirao, alafu maraondi, alafu ndo nirudi.
Eh. Eh.
Sasa nimefika hapo nje kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Ous mwenyewe.
Ous.
Ous alikuwa anapika madonut zingine.
Ous alikuwa anachapa shughuli ya donuts.
Hapo kwenye watu wenye wanajua Mbote. Ous alikuwa anaandaa madonut zingine matata. So nilikuwa naendaga hapo na mbao, alikuwa anauzaga 10 10. Alafu mimi nachukua naenda na mbao natoka hapo na mandazi kaa sita. Ilikuwa ile shughuli ya unapinji ukiweka chini, unaweka chini, sasa hivyo ndo nilikuwa so hiyo siku nikatoka nikachukua ndunya zangu hapo nikapoa poa, alafu kando kando yetu hapo kando ya Ous kulikuwa na jamaa fulani na mkokoteni.
Eh, eh.
Alikuwa anauzaga makabeji, unasikia tu cabbage 30 30 30 30.
That, eh.
Mi kusikia hivyo nikasema na hii inaweza kuwa shughuli, hii ni shughuli.
Uko na hii naye ni shughuli inaweza.
Si nikaweka tu bag chini, alafu nikafungua shati ya shule, nikaenda nikasimama hapo kando.
Eh. Eh.
So alafu kwenye walikuwa exposed to railways. So watu walikuwa wanatoka Inda wanakuja wakipita hiyo njia, so lazima wangekuja hapo kwa cabbage.
Eh.
Mimi huyo niko class 6 lakini sauti huko mbao mbao, cabbage cabbage.
Iko juu kabisa. Na mi wanashuku ni kama mustache yako ilimeanga ukiwa class 2. Juu mi napenda kujokia go hapa sana. Juu mnaona venye hii mustache yake mkimuona in real life mustache yake ni kubwa sana.
Maze,
So mi huona ni kama ilimea mapema kidogo
hii ni mustache ya kina wanaitwa akina Steve Harvey.
ya familia. Eh.
Yani watu class tu unaona.
Eh. So ukaingia pale shughuli.
Nikachapa hapo shughuli, oh jamaa akafurahi hadi akaacha kuuza sasa.
Akasema kijana
Akaniambia, boy anachapa kazi, acha sasa nitulie. Hapo sasa ni automatically nilikuwa employed.
Juu tukiingia na go maraundi raundi za kubaibai tu vitu, ukikaa vibaya kidogo unaonanga ameanza kuita makastoma kwa biashara hata si yake.
Nikasema
Kwa hivyo unasema hii ni
Yaani kitu tu iko ndani ya mind.
ehe,
Nilijishtukia tu, niko hivyo. After hapo nikapigwa 30 bob.
ukasema hii sasa ndio shughuli
Ja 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 ja. Nikasema hapa si ndio kabisa.
hii, nayo ndio kabisa 30 na uko class 6.
Hapa sasa na manze aja pole na unajua katakata ya ghetto.
Hii ni katakata ingine haiishi hii ukweli.
Aja ya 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 ya.
Hiyo time mandazi ilikuwanga 5 bob bado na ni mandazi kitu iko.
5 bob alafu supu unachapwa hivi.
Kwa hivyo hapo uko na mandazi za mbao na hii tena ubakishe ya ice ama movie.
Hiyo ni lunch. Ya, bas. Kwanza unanirada kabisa.
Najua hiyo mambo kabisa.
Sasa hiyo ndo kazi yangu ya kwanza nilifiliki nikasema hiyo niko kazi. So hiyo wiki nilikuwa naichapa hivyo.
Eh, eh,
Huyo jamaa hata alikuwa amenizoea. Akiniona anaenda tu anatulia ananiambia ingia hapo uchape shughuli.
eh, eh.
Na daily sikuwa nakosa kutoka hapo bila kadhati bob kangu. Na ilikuwa yani I guess hiyo ndo
Hiyo ndo unaweza sema ilikuwa eh.
imenijenga jenga at least najua nikalandlando wewe yako ilikuwaje mzee?
Mi nikikumbuka job yangu ya kwanza naweza sema ilikuwa tu immediately after high school.
Eh. Mm.
Unajua after high school pale mnakuwaga mmechochana, mnaambiana ni aje, mi nikimaliza mboka, nikimaliza chuo, yani mi nitachukua ka one bedroom kangu pale ama bed sita.
Mm. Eh. Kwanza hizo zinakuwaga para za ufala.
Zinakuwaga na hizo hazikosagi. Unasema yani nikiweka tu uniform hivi chini, next month mi naanza kukomboa nyumba, nianze asiniletee juu mimi naye sasa nimekuwa mtu mzima.
Hazikosagi. Mm. Kwanza huo madhangu asiniletee ufala. Eh, mimi ni mza.
Hiyo time tulikuwa naitwa watoto wa chief.
Eh.
Ukimaliza shule.
So si mi nimemaliza chuo hapo hivyo, nikapigia mokoro hiyo time juu nikamwambia ni aje mokoro manze, ningependa job. Ukisikia tu job mahali wewe ni eti mi nilikuwa ready kuhama mbaya.
Wewe nishtue.
Hiyo ndio ilikuwa inanimotivate.
Unasema ulikuwa na tamaa hivyo unataka tu Nini hiyo ilikuwa inakumotivate unataka kutoka?
Nilikuwa nataka lakini
Ni nini hiyo?
Kudinyana tu, hakuna. Kila mzee, kila kijana anataka tu space yake, upate unaweza dinyana bila kungoja. Unajua ukishingi na madhe unangojanga time yenye ameenda chama on Sunday.
Maze ati ndo uguze njiti. Hiyo ni kitu gani hiyo?
Kuanzia Monday unauliza ni aje madhe, hii weekend uko na chama? Yaani unaulizanga chama kila wiki.
Madhe anauliza, Na nini hiyo unataka kuendeleza?
Unatakanga niende chama kila wiki wewe?
Ati hadi unanipanguzia kiatu, unaniambia kiatu iko ready mom.
Na hii ni Monday, umeshapanguza kiatu na anaenda chama on Sunday. So ni kudinyana tu, hakuna kitu ingine ilikuwa inafanya nitake kuhama hivyo sana. So nimekaa pale mtaani, mi nimetulia na shosh. Madhangu akaniambia kuna shughuli imetokea.
Inakuhusu ajabu.
Inanihusu sana, unafaa unatokea. Si mi nikatokea nikastua beshte yangu hapo hivyo, nikamwambia ni aje, juu kuna beshte yangu anaitwa Brayo. Nikamwambia kuna job imetokea, si tuingie tuangalie. Mi sasa hata sijui job ni nini. Mi nimeambiwa tu na madhe nitokee by 6 tukue hapo hivyo.
So hata hukutaka kuulizia ati job ni
Sikuulizia job, madhe pia aliniambia nikuje nitaoneshwa. So mi nimefika hapo hivyo nimechangamka mbaya. Yaani nasema dream yangu ya kuhama Na pale pia msupa amenisumbua, unajua niko na pressure mbaya, nasema mazee nitaacha kuleta
Ndio hii, manze. Unasema, yes. Msupa kwa keja ya mzazi.
Manze, So nikafika pale, nikapata shughuli sio venye nilikuwa nadhania. So mali mokoro wangu anaishi ni kama si estate per se, but ni place hizi nyumba kama za kampuni. Unaona venye nyumba za kanjo zinakuanga.
Nazijua.
But sasa hiyo ikuwa kanjo. Sasa hiyo wamekuwa place moja. Kila mtu ako na magarden zake nini, unaweza hata panda vitu. So normally hiyo kampuni wanaletanga prisoners kufieka. So mimi sasa mi sikuwa na rada. Hiyo time Hiyo time prisoners hawakukuja.
Usinipeleke hiyo direction.
I guess kulikuwa tu na issue. Sisi sasa tukapewa shughuli, alafu ni si tukaanza shughuli manze. Mi nikasema kama hii ndio shughuli, na si unajua at the back of my mind mi nataka kuhama.
Unataka kutoka huko,
Wacha nichape hii shughuli. Tukapewa slasher kila mtu. Mi nakumbuka sikupewangwa slasher mara ya kwanza. Nilipewangwa hii stuff fulani ya kukata maua.
Ya Maua hii.
Mi nikachapa hiyo mboka mbaya. Hiyo nikabedhi, hiyo si kazi ngumu hivyo.
Ulikuwa umejitolea.
Ukikompare na kuslash si kazi ngumu. Si mimi nimecha boy wangu mazee anakuja ananiambia mazee Dante. Mimi watu wa mtaa wananiitanga Dante. So akaniambia manze hii shughuli inanimaliza. Mi siendelei. Mi nashindwa ni nini brother na hii shughuli mi naipiga poa sana.
Wewe ulikuwa na bidii fulani.
Mi nachapa hii.
Ni hapa tu.
Mi nachapa hii natengeneza mamaua hapo hivyo.
So Hao akina Brayo walikuwa
Wamepewa portion kubwa sana ya kufieka. Ikafika masaa around saa 4, saa 5. So mi nimechapa chapa hiyo shughuli. Mwenye anatusimamia akasema hii shughuli nikawa umemaliza. Itabidi sasa umeingia kwa kufieka. We.
Bas.
Si mimi nikachukua slasher nikasema Bra alikuwa anashindwa na shughuli gani hapa, acha niingie.
Unajiambia, kama nimechapa hii. Acha niwashow. Si wewe unaingia.
We. Kwanza nilifika hivyo jamaa akaniambia unafaa kufieka hapa hivi, hadi akanionyesha hiyo place sasa. Mi lakini bado sijafieka, so sijui kama ni Ni ngori.
Ni noma.
Si mi nikaanza shughuli. Hata sikumaliza 30 minutes buda. Hapo hivyo umetoa hadi sweta sasa. Umeacha ile maringo ya kukatakata maua, umetoa hadi sweta.
Unasema wewe ulikuwa unakata hadi ukikatika.
Mi unajua nimekuja hapo hivyo na jeans nimeng'ara nini.
Unaingia huku unajua mboka ni gani.
Sikuwa najua shughuli Sikuwa najua mboka ni gani.
Ungeambiwa shughuli ni hiyo ungeenda?
Mi ningeenda bado. Hiyo si ndio nakwambia aim ilikuwa moja manze.
Kutoka.
Kutoka mtaa. Nikachapa shughuli hapo hivyo sambamba, nikaipiga kitu iko. By the time wanao inaisha, Nilikuwa natafuta Brayo mahali yako manze, nimwambie venye pia mimi shughuli inanilemea.
Pia ulie shida zako manze.
Manze, lakini tukapiga job, mwisho wa siku tukapewa so sita yetu hapo, but si so sita ati ni mimi peke yangu. Mi ndo nilitumiwa hiyo so sita, tugawane wawili.
Acha. Ugawane. Kwani so tatu so tatu siku mzima?
Hapo siku mzima, sio ni shughuli, nakwambia ni shughuli prisoners ndio wanatandikanga.
Hiyo ni noma.
Brayo pale nimemwambia kesho tutaingia shughuli.
Braka inua mikono.
Karibu ili kesho yake nilimuendea hiyo job by then niliacha hiyo.
Na wewe ulikuwa na bidii.
Nilikuwa na bidii hiyo job niliacha hiyo, but sikurudi job kesho yake. Kwa nini? Niliendea Brayo pale nikambishia, nikapata Brayo hapo hivyo na short.
Awe.
Amechoka mbaya. Hataki hata kuongea na mimi. Nikamuuliza rada tunaingia ingia mboka. Akaniambia, lakini baadaye nilikuja kujua ilikuwa kata tu. Akaniambia tusikii babangu. Ati babangu amesema nisirudi hiyo kazi. Ananitafutia mahali. So of course, Brian hajaipata shughuli ingine after hapo.
Ai.
In fact, next job yetu, next job yake, mi ndo nilikuja kumuitia tena.
Wewe ulimtafutia.
But mi ndo nilimtafutianga manze.
Ah, timzee wangu ananitafutia wera.
Manze, na alafu mara nyingi job kai, mi manze na salute watu wa mjei sana. Juu mtu wa mjei akipewa kwanza siku ya kwanza naweza imagine.
Ajabu manze.
Hiyo pesa ukipewa si yote jamani inaenda kwa hospitali. Juu ukipigwa punch.
Hiyo inakuwaga crazy. Nishaienda nini once.
Ushaipiga mjei?
Wa, nilibeba mawe ati mbili hivi. Sijaitaka kuona mamangu hivi na macho. Wow. Yaani nilibeba mbili hivi. Nikaambia, nikajiambia kimoyomoyo, huo mama uji akifika kuuza.
Hata nijua. Saa hizo ulikopa so mbili ya lunch ama ya kujisukuma.
Wa, maze, aje.
Unasema by breakfast yote imeisha.
Nikasema huko hawanioni. Kesho yake hakuniona huko. Mjengo naye ni noma. Yaani hawa watu wenye hujenga hizi makeja na nini?
Hao wanafaa wanapewa manze heshima yao manze.
Mazee we salute you mazee. Mazee, huo jamaa anapitia. So ukianza kumkula doka dem.
So
Fikiria mazee.
manze, so.